Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Kwanza Rais Dr. Saada Mkuya Salum amewataka waandishi wa habari kuendelea kuibua changamoto zinazowakabili watu wenye ulemavu nchini. Dr. Saada ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na waandishi wa habari katika mafunzo ya siku mbili yaliyoandaliwa na shirika la Internews Tanzania yaliyofanyika Forodhani kisiwani Unguja. Amesema bado waandishi wa habari wana kazi kubwa ya kuhakikisha wanaendelea kufichua zile changamoto ambazo zinawakwaza watu wenye ulemavu.
Kama huna muono wa disability issues, bado ukiona jambo la disability utakuwa haliwezi kukuingia katika moyo. Kwa hivyo session kama hii ni muhimu, sio tu kujifunza namna ya kuripoti, lakini ninaamini baada ya session kama hii itatufanya sasa tuangazie masuala yote. Tumepiga hatua kubwa sana kuangazia masuala. Ingekuwa sasa hivi huu, lakini tunazingatiaje masuala ya watu wenye ulemavu? Kwa hivyo ninaamini matarajio yetu kwamba tutakapoondoka hapa tutakuwa tumepata training jinsi gani ya kuripoti issues za media, lakini ninaamini tutakapokuwa tumeondoka hapa sasa tutakuwa wakati naangazia masuala mbalimbali, wakati naangazia upatikanaji wa maji safi na salama kwa mfano, miundombinu imezingatia hiyo miundombinu imezingatia masuala ya watu wenye ulemavu, hivyo visima vinavyochimbwa kwa mfano mtu mwenye ulemavu, kwa sababu mtu mwenye ulemavu haimaanishi kwamba yeye hawezi kufanya shughuli ambazo mtu asiye na ulemavu anafanya. Kwa hivyo mmekuwa mkijitahidi, lakini nadhani jitihada inatakiwa iwe kubwa zaidi, na mafunzo kama haya yataongeza upeo wa kuangazia maeneo mengi mbalimbali ya masuala ya watu wenye ulemavu.
Kwa upande wake, mkuu wa mradi mjumuishi wa vyombo vya habari kanda ya Afrika, Jackie Ludubwi, amewaasa waandishi wa habari kuwashirikisha watu wenye ulemavu kwa kuwapa nafasi za kueleza shida zao.
Tukiongea mambo ya disability tunasema kitu moja, nothing about us without us. So hakuna haja ya kufanya stori za watu wenye ulemavu na hatuwashirikishi. That's why it is important hata sisi kwenye stori zetu tusiongee tu story hii ni ya watu wenye ulemavu. We want to tell you and to empower you to know that you need to have sources of persons with disability so that we can have an inclusive media, so that they can tell their own story. Sisi tusikue tu kama wenyewe tunasema wanahitaji wanafanya, hapana, but tuna need kuwashirikisha ili watuambie nini wanataka, wanataka kuitwa namna gani, tunazungumza namna gani, ili tuweze kuweka mambo ya watu wenye ulemavu mbele. Na tukifanya hivyo, we are not doing favor to persons with disability. We say disability rights is human rights. We are not doing disability people a favor by reporting their stories.
Naye mkuu wa program Shabani Maganga kutoka shirika la Internews Tanzania amesema lengo la mafunzo hayo ni kuwajengea uwezo waandishi wa habari juu ya namna bora ya kuandika habari zinazohusu watu wenye ulemavu.
Niseme tu lengo kubwa hasa la mafunzo haya ni kuweza kuongezeana ujuzi na maarifa kwa namna ambavyo tunaweza kuandika ama kutuma taarifa zinazohusiana na watu wenye ulemavu, lakini kitaalamu zaidi na kimaadili zaidi, bila kuwaumiza waandishi wa habari. Amini bila kuumiza watu wenye ulemavu. Tunajua wote kwamba kazi ya vyombo vya habari pia mojawapo ni kuhakikisha kwamba zile taarifa ambazo tunazitoa kama mwandishi ethical, kwa maana kimaadili, anatakiwa kuweza kuepuka ama kupunguza kumuumiza mtu mwingine. Tunasema ile minimize harm, si ndio? Kwa hiyo hilo ni moja ya lengo kubwa sana katika kazi za waandishi wa habari, ama mwandishi wa habari anatakiwa kuweza kuzingatia anapokuwa anafanya kazi zake. Kwa hiyo tumekutana ndani ya siku hizi mbili ili kuhakikisha kwamba tunawekana sawa, tukae vizuri, tuweze kuandika na kutuma taarifa zetu hivyo vizuri kabisa kitaalamu zaidi, lakini pia kimaadili. Lakini pia kingine kikubwa ni kwamba kubadilishana uzoefu. Nyinyi waandishi mmekuwa mkifanya kazi kubwa huko chini hapa Zanzibar, Unguja na Pemba. Kwa hiyo tunaamini kuna mengi sana ambayo mnayo, mengi sana mnayafahamu kuhusiana na watu wenye ulemavu, na tunaamini kukutana kwetu kwa pamoja pamoja na nyinyi kutasaidia sana kwenye kubadilishana mawazo, lakini pia kwenye kuwekeana mikakati ya namna gani ambavyo sasa tunavyoweza na sisi kuisaidia serikali yetu kwenye kuchangia kuboresha hali za watu wenye ulemavu kisiwani Unguja, lakini pia na kisiwani Pemba.
Mafunzo hayo ya siku mbili yaliyoshirikisha waandishi wa habari kutoka Unguja na Pemba yamelenga kuongeza uelewa kwa waandishi wa habari katika kuripoti habari zinazohusu watu wenye ulemavu visiwani Zanzibar. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Unguja, Salum Hamad, Jicho Letu Online TV .tz Online.